Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Amina binti Wahab alimzalia Mtume humu ndani, ndio nyumbani kwa Abdallah baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndani, unaona, hapa ndio nyumbani kwa nani? Kwa Abdallah, ndio nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii nyumba mara ya mwisho kufanyiwa ukarabati mwaka 1400 1370 sawa na mwaka 1953 hii, mwaka usiokuwa wa Kiislamu. Huu ni mwaka wa Kiislamu, sawa sawa. Sasa nyumba hii aliyekuja kuifanyia ukarabati angalau ikakawa hivi ni mtu mmoja anaitwa Abbas al-Qattan. Aliomba kibali kwa serikali, akaambia nyumba hii naona kero kukaa hivi, bora nyumba ya mtume iweze kupambwa. Kwa hiyo ndio ikajengwa hivyo vidirisha tangu naona mwaka 53 madirisha hayo sijui ni mbao gani. Humo ndani humo mnaona pale kuna mazulia kama mekundu yale pale ndani, mmepaona pale? Ndio ndani. Hapa ndani huruhusiwi kuingia mwanamke, lakini wanaume wanaruhusiwa. Lakini msimu wa hija hawafungui, wanafungua wakati hija ikiisha, baada ya mwezi mmoja miezi miwili panafunguliwa. Wanaoruhusiwa kuingia humu ndani ni wanaume tu, wanawake hawaruhusiwi.
Hamna wanawake.
Maanake wanawake wana kawaida moja, akifurahi kalia, akiwa na huzuni kalia, akiolewa siku nimekubali kuolewa kalia, hajakubali kalia.
Eh. Kalia. Kila kitu kalia.
Kwa ni kwamba wanawake huwa wanabakia, waruhusiwi. Lakini humu ndani mimi alhamdulillah, mimi kama Hashim Rusaganya nishaingia mara tatu. Mara ya mwisho mwaka jana mwezi wa tatu tarehe 29 mwaka jana 2018 nimeingia kuanzia saa 5 asubuhi, saa 4 asubuhi na robo mpaka saa 5 niliingia humu ndani nikakaa mpaka kwenye yale mazulia yale. Unaona kuna watu wale, picha za wale watu wale ni watu wa usalama. Humu ndani ukiingia nyumbani kwao Mtume lazima uvue viatu, hawakuruhusu kuingia na viatu tena, ni lazima. Pale ukiingia katika pale ya sehemu ya zulia jekundu pale, ukikaa upande wako kulia kuna chumba ambacho kama kina kiza kiza, ambacho ndani kuna vitu vya asili. Ndio kuna vitu ambavyo vya asili Mtume sala salam, Abdallah, Mama Amina waliokuwa wakivitumia wakati huo hapa ndani. Unaona pale pamefunguliwa, kama wanaruhusu watakuwa wanaruhusu wanaume, lakini naomba tusipoteze muda, sidhani. Sasa nakuombeni kitu kimoja, nakuombeni kitu kimoja, kama ninavyofanya wakati wote, kama mnanichukulia dhamana, hamtopotea. Mimi nibakie hapa, mzunguke mwangalie kuanzia kule kote mpaka hapa kuna nini, halafu mnifate hapa. Mnasemaje?
Inshallah.
Sawa?
Na wengine tutapotea, tunaogopa.
Yule ambaye atakayeogopa kupotea abakie hapa. Sasa ni saa 11 na dakika 5. Sawa?
Sasa tunataka kuingia ndani.
Zungukeni nyumba, nataka muione nyumba.
Ah, tuzunguke.
Sawa. Jambo lingine, mnaona huu mlima, huu mlima unaitwa Jabal Abi Qubais.
Eh.
Huu mlima wakati wa mafuriko ya Mtume Nuhu alayhi salam ulifurikwa na maji, na ule mlima mnauona ule mlima kule unaitwa Jabal Qu'aiqian. Qu'aiqian, hii ndiyo milima ambayo ilimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Hii milima ilimbembeleza Mtume, kaambia Mtume, usiishi kwa shida, ule vizuri, sisi tuko tayari kuwa dhahabu. Milima ile ikakataa, ikamwambia Mtume, akaambia hapana. Lakini ule mlima ulimwambia Mtume kwa sauti, na huu mlima ukamwambia Mtume kwa sauti, si tuko tayari, we kazi yako ni kuchukua dhahabu na kula. Mtume akakataa. Halafu milima hii ndio ilimwambia Mtume, hawa watu wa Maka hawataki Uislamu, sisi tuamrishe tuje hapa katikati tusagane. Ina maana ule mlima na huu hapa ungekuja ukazunguka watu wa Maka ukasaga namna hii. Mtume akamwambia, inni arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahda, mimi ninatarajia katika kizazi cha hawa watakuja watu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kwamba ule mlima unaitwa Qu'aiqian na huu unaitwa Jabal Abi Qubais. Huu mlima hapa nyuma unaitwa Jabal Khandama. Khandama, mnaona hapo kwenye vibanda hapo kwenye vibanda hapo panaitwa Mahbasul Jinni, yani jela ya majini ni jina. Kwa hiyo unaona, mmenielewa vizuri? Haya, mnaona ili jumba lililoko mbele yetu hapa hapa, hivyo ni vyoo vinafika vyoo karibuni zaidi ya 600. Hapo ndipo alipokuwa anakaa Abu Jahali khabith, ndipo alipokuwa sasa serikali ya Saudia wamempa zawadi wakajenga vyoo. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakwenda na kwenda nyumbani kwa Abu Jahali, ujue anakwenda chooni, ni pale Abu Jahali hapo.
Sawa. Abu Lahabi yule alikuwa akimkera Mtume mpaka ikashuka sura tabbat yada abi lahabin wa tabba. Unaona pale ilipopaki gari na lile banda hapo ilipopaki gari pale juu, mmeona? Mmepaona? Pale ndio ilikuwa nyumba ya Abu Lahab. Ndio maana alikuwa anakuja anamwekea Mtume kinyesi hapa. Mtume akiamka anakuta kinyesi, lakini Mtume hakumsema chochote. Tumeelewana vizuri? Mnaona hapo kama kuna minara ya simsimu hapo. Mnaona? Hapo ni maji ya kisima cha Zamzam yamevutwa kwa pipe kutoka pale kwenye Alkaba yameletwa hapo. Hapo unakunywa bure, chota ukitaka hata uchote sim tanki 200, njoo uchote pale ni bure, ni maji ya Zamzam. Kwa hiyo hapa panaitwa nani? Shib Abi Talib, ndio nyumbani kwa mzee Abu Talib. Nyumbani kwa mzee Abu Talib. Ahlan ya Zola. ايش في يا عم؟ ها؟ تعال يا زولا. ايش فيه؟ تبغى استفسار؟ فهمت؟ ايوه. هذا المكان اسمه شعب ابي طالب. وهذا هو المكان الذي ولد فيه النبي عليه الصلاة والسلام. والشعب معناه هو الطريق بين الجبلين. وذاك هو جبل قعيقعان، وذاك هو الجبل أبي قبيس، وهذه جبل خندمة خلف وراء بيت النبي عليه الصلاة والسلام. هنا ولد النبي عليه الصلاة والسلام. فهمت؟ وأبو جهل منزله كان هنا مكان الحمامات، فحكومة الحرمين جزاها الله خيرا بنوا فيه الحمامات هدية لأبي جهل. وأبو لهب كان يسكن، شفت ذاك ذا لابس طاقية سوداء فوق، ايه السيارة هذا جيمسي كان في أبو لهب إيه بجوار، لذلك كان يأتي بالبراس ويضع في بيت النبي عليه الصلاة والسلام. هذا هو باختصار.
وهاي اسم المنطقة.
هذا الجبل هذا يسمى جبل خندمة، جبل خندمة، وذاك الجبل قعيقعان على وزن فعيلان، وهذا جبل أبي قبيس. وهنا.